Wa Mto Mwagodi Msau Mbale Wundanyi Mgange Dawida. Wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi minajili ya kuweza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwakumbuka kwenye maendeleo ya nchi. Ikiwa siku ya leo basi ni katika jimbo letu la Taita Taveta.
Kusema tufanye kazi pamoja, tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Msau, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati watu wa Msau mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Msau, nione tutam, tutam, tutam.
Mimi nimekuwa hata hii Mwakinyungu nimesoma kidogo. Nimekaa hapa Taita miaka yote, sijawahi ona rais ametufanyia maendeleo mengi kama huyu, tena kwa muda mfupi. Hii barabara tumelia nayo miaka ngapi? Jamani, mgawa muue, lakini haki yake mpe. Mabarabara amegusa, masoko amegusa, hata masuala ya maji iko ndani ya yeye. Wakati wowote hii Taita na Taveta itakuwa tofauti kabisa kwa sababu ya uongozi wake. Na je, wakujaje? Silizo mbili? Msije mkasahau pia, eh? Msije mkasahau na wabunge wetu vivyo hivyo, na viongozi vile rais amesema, ni sisi tushikane mkono sasa hivi tuzidi kufanya maendeleo. Mambo ya siasa wakati ukifika mwafaka, kila mtu atatoka kule nje na hata atapanda juu ya mwembe aseme atakacho, lakini kwa sasa tushike rais mkono, hata kama tuna tofauti zetu tuziwache, tuendelee na maendeleo. Rais, asante sana kwa kutufikia hapa na Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana William Ruto. William Ruto. Asante sana Rais, yangu ni kukushukuru tangu dunia iumbwe hapa kijijini Msau, eti rais amekanyaga hapa. Ay, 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 haijawahi onekana. Haijawahi onekana. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kuja kukagua huu mradi wa barabara ambaye ulikuwa umekwama kwa muda mrefu. Hiyo inamaanisha kwamba uko makini na unatuthamini sana katika kazi ambayo unafanya, kwa sababu ni barabara nyingi ambazo zinafanyika kwa kaunti ya Taita Taveta na umezitaja. Ni kushukuru kwa njia ya kipekee kwa ile barabara ya kutoka Kasarani kwenda Sagala. Ni kushukuru kwa njia ya kipekee kwa hiyo barabara ya kutoka Maungu kwenda Kasigau, kwa sababu najua wewe ni wa kusema na kutenda na barabara zile zitafanyika. Na kushukuru sana kwa railway ambayo tunaenda. Hiyo railway ilikuwa inatubeba wengine wetu tukiwa wadogo. Hiyo railway ilikuwa ni ya msaada mkubwa sana kwa watu wa Taita Taveta. Asante sana kwa kuweza kukwamua na kututengenezea hiyo railway ambayo itakuwa commuter train kutoka pale Voi kwenda Taveta. Na nikushukuru zaidi kwa sababu dry port ambayo ilikuwa ijengwe Taveta, dry port ambayo ilikuwa ijengwe Voi, ilinyakuliwa ikapelekwa Naivasha. Na wale ambao wanatusomea na kutufundisha ya kwamba eti uongozi unakaa namna gani, walitudhulumu sisi watu wa Taita Taveta, wakachukua dry port yetu wakapeleka Naivasha. Lakini leo hii umefika hapa kwa mambo ya train na dry port zetu zinaenda kurudi. Ruto hoye! Ni tutam ama si tutam? Ni tutam ama si tutam? Asante.
Liana, hapa hakuna siasa kwa sasa. Hapa tunanyorosha mambo ya maendeleo kwa sasa. Kuna siku tutakuja kupanga siasa ama namna gani? Tuendelee na kazi ama tusiendelee?
Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Msao, si ndio? Haya mambo yote, hii barabara yenu, hii reli iko hapa, imefika juzi wakati nimechaguliwa rais ama ilikuweko? Si ilikuweko? Wale walinitangulia, si haikuwezekana? Si imewezekana saa hizi? Mimi nataka niwaambie wale wengine ambao wanaongea maneno mingi. Si mnajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia tafadhali, nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni ajenda. Wacha fitina, wacha ukabila, wacha ubaguzi, wacha chuki. Sisi ni watu wa taifa letu la Kenya, na mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha taifa letu la Kenya, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, sehemu zote za Kenya zipate nafasi ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli bwana? Si hapa nyuma kumekuwa na ubaguzi, sehemu zingine zinashughulikiwa, sehemu zingine zinabaki nyuma. Ndio nimesema kwa vyovyote, hatutaki tena siasa ya ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko, hatutaki ubaguzi. Tunataka serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na ndio sababu hiyo nilitengeneza serikali ya broad based, nikaleta hata wale ambao tulishindana na wao. Leo tuko serikali moja, na hapa mbele tutapiga kura pamoja, kwa sababu tunataka umoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ndugu zangu watu wa Musau, mnasema tuendelee ama tuendelee?